Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu. Karibu tena katika siku nyingine na wakati mwingine wa mwendelezo wa kipindi chetu, kipindi ambacho kinakujia kwa udhamini wa Mnukwa Global Visa Consultant, ambao sio tu washauri wako, lakini vile vile ni usaidizi wako ikiwa katika siku za usoni unakusudia kuelekea katika nchi za ughaibuni, nchi kama za Canada, Marekani, Uingereza, nchi za Umoja wa Ulaya pamoja na Australia. Unaweza kuwasiliana kupitia namba zilizoko chini ya tangazo kwa msaada, ushauri pamoja na usaidizi. Tukielekea katika uchambuzi wetu wa leo, bila shaka ni siku mbili za taarifa tofauti tofauti kutoka katika sehemu ya matokeo ya mashambulizi ya nchi ya Israel. Taarifa ya kwanza ni taarifa ambayo imekuwa imethibitishwa na kundi la Houthi inayopatikana kule Yemen, ya kwamba mashambulizi yaliyofanyika siku ya Alhamisi ya jeshi la IDF katika mji wa Sanaa lilipelekea kufariki kwa waziri mkuu ambaye anasimamia katika upande wa maeneo ambayo yanadhibitiwa na kundi la Houthi, Ahmed Al-Rawhi, kwamba aliuawa katika shambulizi lile, na ni shambulizi ambalo vivile liliua baadhi ya mawaziri wengine ambao wapo katika serikali ya Houthi. Inaonekana kwamba ni palikuwa kuna mfumo wa taarifa ambao ulipatikana na kuweza kufahamu hasa sehemu ambayo walikuwa wamekusanyika sehemu ya mawaziri katika serikali ya Houthi, na hivyo kupelekea kufanyika mashambulizi ambayo yalipelekea kufariki kwa mawaziri takriban 7 katika serikali inayoongozwa na kundi la Houthi. Lakini vile vile kwa siku ya leo, jana leo, manake vile vile kuna taarifa nyingine ambayo jeshi la IDF linasema kwamba lilishambulia katika maeneo ya Rimal ambayo inapatikana katika upande wa magharibi mwa mji wa Gaza City, ambapo inashukiwa kwamba walikuwa wametarget hasa kumuua msemaji wa kundi la Hamas Abu Ubaida. Mashambulizi haya yote mawili, pamoja na kwamba taarifa ya kuuliwa kwa Abu Ubaida ni taarifa ambayo bado haijathibitishwa, lakini mashambulizi haya yote mawili maanake ni mashambulizi ambayo yanaashiria series ya upande wa tactical maneuver, upande wa kimbinu ambao mara nyingi Israel wamekuwa wakiutumia vizuri, kwa maana ya kwamba wamekuwa na uwezo zaidi katika upande wa tactical maneuver kuliko katika upande wa strategy, wa strategic maneuver. Nikisema katika upande wa tactics maneuver, maana yake ni katika upande wa mbinu, kwamba wamekuwa wana ubora sana katika eneo la Mashariki ya Kati. Wanapokuwa wanakusudia kufikia kwenye target fulani, huwa wanaweza mara nyingi kuifikia ile target, na ikiwa maana yake ameuliwa Abu Ubaida, maana yake itakuwa ni series ya kuweza kuwafikia baadhi ya viongozi wa kundi la Hamas. Maana yake unazungumzia watu kama kina Ismail Hania au Yahya Sinwar, Muhammad Sinwar, kina Marwani Isa, kina Muhammad Dief na mfano wake, ambao walikuwa ni viongozi wa kundi la Hamas. Lakini vile vile kuweza kuwafikia kundi la Houthi ni sehemu ya mwendelezo wa kile ambacho serikali ya Israel ilipata kuzungumza siku nyingi kupitia kwa waziri wake wa mambo, waziri wake wa ulinzi Israel Katz, kwamba watajitahidi kuweza kuwafikia viongozi wa kundi la Houthi. Kwa hivyo maana yake tunasema kwamba hii ni sehemu ya supremacy au ya ubora wa jeshi la IDF hasa katika upande wa mbinu kuliko ilivyo katika upande wa mkakati. Maana yake katika upande wa mkakati mara nyingi wanakuwa sio wazuri kwa kiwango hicho, na ndio maana unaweza ukaona katika mgogoro kama wa Gaza toka ulivyoanza mwaka 2023, mwaka 2024 na sasa hivi ni mwaka 2025 na mwaka umeshapinduka, tunaona kwamba bado kumekuwa kuna series ya back and forth, kwenda mbele na kurudi nyuma katika kufanya mashambulizi ambayo mwisho wa siku bado yanakuwa hayawezi kufikia katika kilele cha mwisho. Na ukizingatia kwamba kundi kama la Hamas vile vile limekuwa likibadilisha baadhi ya mbinu zake, kwa sababu kama sasa hivi kinachoonekana ni kwamba wamepunguza ile chain of command, kupunguza ule mtiririko wa amri katika upande wa operesheni zake kutoka katika mikusanyiko ya watu 50, 100 na mfano wake. Sasa hivi operation nyingi inaonekana zimekuwa zikifanywa na watu baina ya 8 mpaka 11, na imekuwa ina madhara. Kwa mfano katika upande kama wa Zaitun katika sehemu ya Gaza City, katika siku ya jana juzi Maana yake inaonekana kwamba kuna jeshi la IDF liliingia katika maeneo ya Zaitun, wakafanyiwa ambush, baadhi wakauawa, baadhi wakajeruhiwa, lakini kuna wanajeshi wanne ambao mpaka sasa hivi hawajulikani wako wapi, na hii ni ishara ya wazi inawezekana wakawa wametekwa. Vile vile ukizingatia baadhi ya taarifa ambazo zimekuwa zikitolewa na kundi la Hamas zikijaribu kutuma message kwamba tunawakumbusha kwamba yeyote atakayeingia katika eneo la Gaza City ni aidha auawe au achukuliwe kama mateka. Kwa hiyo kuna viashiria vya namna hiyo kwamba kuna uwezekano wakawa ni watu ambao wametekwa. Sasa tukijaribu kuangalia kiujumla mashambulizi haya ambayo yamefanyika katika upande wa kule Yaman na katika upande wa Gaza, ambayo yanaonekana kwamba yametarget watu fulani ambao ni watu potential, watu muhimu, ya tunaweza tukayatafsiri kwa muonekano upi? Jambo la kwanza katika kile ambacho tunachokitazama ni kitu tulichokizungumza mwanzo kwamba tuna admit, mara nyingi tunakubali kwamba Israel katika upande wa tactical maneuver huwa ni wazuri zaidi, yani upande wa mbinu kwamba tumfikie nani kwa wakati gani, hilo ni jambo ambalo Israel mara nyingi wanaweza kulifanya kwa uzuri, na hii inatokana na muundo wa Israel yenyewe jinsi ilivyo, kwa sababu Israel ni nchi ambayo jeshi lilianza kuundwa kabla ya nchi. Maana yake walianza kuwa na jeshi na kisha baada ya hapo ndio wakawa na nchi. Kwa hiyo maana yake utaona kwamba muundo wa jeshi la Israel limeundwa zaidi katika upande wa udetective, ile upelelezi na collection of information, kukusanya zile taarifa na kuzifanyia kazi, yani ukachero. Wana uwekezaji mzuri katika upande wa ukachero. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona kwamba wana uwezo wa kuwafikia watu wengi wa kufika katika mahala kwingi ambako katika hali ya kawaida inawezekana usiweze kutarajia. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tunajaribu kuangalia kuconnect baina ya tactics hii au mbinu hii pamoja na malengo makuu ya Israel. Israel mara nyingi imekuwa ikifanya mashambulizi kwa target viongozi wakuu wa baadhi ya vikundi kama waliofanya katika upande wa Hizbullah, wakiamini kwamba vikundi husika vinasapotiwa zaidi na uhai wa baadhi ya watu muhimu katika vikundi husika. Kwa mfano tunaona katika upande wa Hizbullah alipofariki Hassan Nasrullah na kufariki pia kwa baadhi ya viongozi wengine wa kundi la Hizbullah kama kina Fuadi Shukru. Kwa upande mmoja au mwingine imeweza imeisheki kwa kiwango kikubwa sana kundi la Hizbullah, na ndio maana unaweza ukaona kwamba kuja kwa baadhi ya viongozi wengine wa Hizbullah kama kina Naim Qasim bado hawajafikia katika ubora waliokuwa nao watu kama kina Hassan Nasrullah, kwa sababu Hassan Nasrullah hakuwa tu kwamba ni kiongozi wa Hizbullah, lakini ilikuwa ni taasisi, yani yeye mwenyewe akisimama inakuwa ni taasisi ambayo inajitegemea, na ndio maana unaweza kuona kwamba ilikuwa kuna uhai mkubwa, na ukiachilia mbali ile kukaa kwake kama kiongozi wa Hizbullah kwa muda mrefu zaidi. Lakini ukiangalia katika mfumo kama wa kundi la Houthi, sasa hivi limejitengeneza kama serikali. Sasa hivi limejitengeneza zaidi kama serikali na sio kama kikundi kama ilivyokuwa katika upande wa Hizbullah. Kwa ina maana wana structure nzima ya uongozi, wana mifumo ya kifedha, wana kila kitu, kiasi ambacho kuondoshwa kwa baadhi ya watu maana yake ndio maana unaweza kuona kwamba amefariki Ahmad Al-Rawha, nafasi yake ikaja ikachukuliwa na Muhammad Muftah kwa takriban siku moja siku mbili, wakaweza ku replace kwa mtu mwingine. Lakini vile vile katika upande wa Hamas sasa hivi kwa namna wanavyo operate, wana operate kama military wing. Maana yake wana operate kama ni kundi la kijeshi, hasa katika upande wa Al-Qassam Brigade, katika ile brigade wanaita Al-Qassam. Maana yake ile ina operate kama kikundi cha kijeshi ambacho kinategemea zaidi muundo wa kijeshi ambao inawezekana usiathiriwe na mtu mmoja mmoja, pamoja na kwamba ikiwa atakuwa amefariki Abu Ubaida, maana yake ni mmoja katika watu ambao sauti yake ilikuwa ina ushawishi mkubwa na ilikuwa ina mvuto kwa namna anavyotoa speech zake na namna anavyoweza kuzungumza kwa muda mfupi, lakini kwa message ambayo kila mmoja inakuwa ina mguso kwa upande mmoja au mwingine. Na ukizingatia katika siku za nyuma, baadhi ya Waisraeli walikuwa wanazungumza wanasema kwamba sisi tunaamini zaidi taarifa anazungumza yule Abu Ubaida kuliko taarifa anazungumza jeshi la IDF, kwa sababu ya baadhi ya taarifa ambazo zilikuwa zinagongana mara kwa mara. Kwa hiyo By the way, kama atakuwa ameuliwa Abu Ubaida, ikiwa confirmed hivyo ameuliwa Abu Ubaida, maana yake ni kwamba Hamas itakuwa imepoteza mmoja katika wazungumzaji mahiri na wazungumzaji muhimu, lakini hilo hatutegemei kwamba litaleta madhara katika operation za Hamas, na ndio maana unaweza ukaona wamefariki watu kama akina Yahya Sinwar, amefariki Muhammad Sinwar, amefariki Muhammad Dief, amefariki watu kama kina Marwani Isa. Hao walikuwa ni watu muhimu katika ile military wing, katika ile upande wa kikundi kile cha ile brigadia ya Al-Qassam Brigade, ni watu muhimu sana, lakini kufariki kwao maana yake haijabadilisha chochote katika kile ambacho tunaona kwamba kinachoendelea. Mapigano yamekuwa yakiendelea na madhara yamekuwa yakitokea katika pande zote mbili, pamoja na kwamba Israel imekuwa ikitumia zaidi utajiri katika upande wa anga na wingi wa wanajeshi na advancement of technology, ile ubora wa teknolojia, lakini bado tumekuwa tukiona kwamba Hamas wamekuwa wakiendelea kufanya operation zao za kushambulia vifaru, na kwa sababu vile vile ya muundo wa vita jinsi ulivyo, kwamba ni vita ambayo tunasema kwamba ni urban warfare, ni vita ambayo inakusanya watu wa kategori mbili tofauti. Maanake ukiangalia jeshi la IDF jinsi lilivyo, muundo wake na operation zake ni tofauti na kundi la Hamas ambao wenyewe namna wanavyopigana, wanapigana zaidi katika muundo kama wa guerrilla tactics, kwamba wanaweza wakashambulia na kisha baada hapo wakapotea katika mazingira ambayo inawezekana usiweze kuyaelewa. Kwa hiyo tunachokiona ni kwamba ikiwa atakuwa amefariki Abu Ubaida, manake haiwezi kuwa ni jambo kubwa sana kama kufariki kwa Yahya Sinwar au kufariki kwa Muhammad Dief au kufariki kwa Muhammad Sinwar. Manake ni jambo inawezekana likawa lina athari kwa upande mmoja au mwingine, lakini lisiwe lina madhara kwa maana kwamba operation za Hamas kuweza kustop. Pamoja na kwamba katika upande wa Israel itaonekana kwamba ni moja katika tactical victory, ni moja katika ushindi wa kimbinu ambayo inawezekana idara ya intelijensia ya nchi ya Israel ikaona kwamba imeweza kuachieve kwa upande mmoja mwingine, kuweza kufanya simultaneously attacks, kwa maana ya kwamba wakafanya mashambulizi mtawalia katika upande wa Yemen na kisha ikupita siku tatu siku nne wakaweza kufanya mashambulizi pia katika eneo la Gaza kwa kumtarget Abu Ubaida. Kwa hiyo bado tunaendelea kufuatilia taarifa hii na taarifa zingine, tukitaraji kwamba inawezekana katika siku zijazo, ikiwa kweli Abu Ubaida amefariki, kuna viashiria ambavyo tutaviona. Cha kwanza, inawezekana mzungumzaji wa Al-Qassam Brigade akawa ni tofauti na Abu Ubaida, hilo la kwanza. Lakini la pili, tunaweza tukashuhudia taarifa tu rasmi kutoka katika kundi la Hamas ikithibitisha kifo cha Abu Ubaida. Kwa hiyo bado tuna muda wa kuendelea kufuatilia, tukitaraji kwamba katika muda mchache ujao au siku kadhaa inawezekana tukapata picha iliyokuwa bora zaidi ya hii ambayo tumekuletea. Jina langu naitwa Maulid Ali Mnukwa. Nikuombe uendelee kufuatilia vipindi vyetu na nikuombe usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.